Mambo.
Poa vipi?
Fresh, unaitwa nani?
Amina.
Unaitwa Amina.
Eh.
Amina. Una jina zuri. Tuachane na hayo yote. Maana jambo na harakati zako si unajua. Mimi mtoto wa kuelewa kwa namba zako. Takucheki. Poa basi poa.
Mm.
Ah?
Rajabu!
Ah! Kula leki.
Wewe!
Ah!
Harakati uchizi.
Kula leki.
Karibu. Mwanangu asante.
Kula leki kitambo.
Mwanangu adimu kinoma.
Toka shule, toka shule.
Mambo vipi mwanangu?
Safi.
Harakati.
Mzima.
Ni wa afya mwanetu.
Wa afya.
Kijeshi. Mwanangu umebadilika sana.
Wanasemaje kijijini huko?
Wapo fresh wazima kabisa.
Au sio?
Wanakula mahindi wanakusalimia mwanangu. Umekuwa shehe.
Hamna mwanangu, si unajua tena kuna muda mtu unabadilika.
Mwanangu umekuwa unakula nini dao huku mwanetu?
Ah, hamna joto tu tule nini babu, maisha yenyewe ndio kama hayo.
Mwanangu umenawili sio swala, umenawili mwanangu.
Joto tu. Hamna.
Nimesikia umeoa wakati nipo kule, napigwa simu naambiwa Rajabu kaoa.
Eh, bwana mimi nimeoa. Kukaa single kuna muda fulani na kwa inachoshaga.
Bwana we.
Ndio kuna muda utakiwa uwe na mwenzako, sema msaidiane.
Da. Shukrani mwanangu. Da. Mwanangu wenyewe mimi nikupa dua zote mwanangu nilikuombea mwanangu kutokana nilikuwa mbali na mwanangu kwa zensheni.
Eh.
Mwanangu nilikuombea dua zote mwanangu, ndoa yako ende fresh na mambo yakawa safi, watu wakawa ubwabwa. Oh, nakubali.
Yaani kikubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa na tumemshukuru kweli na kweli amebless mambo yamekaa sawa.
Sema nini? Subiri muite shemeji yako.
Shemeji. Mwite shemeji tumuone.
Wewe Mankali. Njoo kwanza huko mara moja. Mimi nioe bwana, sinajua tena.
Mwanangu shukrani. Da. Nakubali.
Ah, Shem, karibu.
Njoo huko kwanza.
Shemeji ndio huyo.
Ndio huyo shemeji yako. Huyo ndio.
Shemeji ndio huyo.
Eh, ndio huyo kipenzi changu niliyomuoa kwenye mwaka uliopita hapo. Eh.
Sio swala shemeji mzuri mzuri mzuri. Kweli shemeji mzuri.
Eh bwana, huyu rafiki yangu nimesoma naye shule huko mkoani Tanga huko. Ehe, nikasema naongea naye sana. Na usha kuongea naye. Ndio huyu rafiki yangu.
Bana shemeji ndio mimi, shemeji yangu.
Haya, Shem, karibu.
Asante sana shemeji yangu, nimekuja kukuona shemeji yangu, maana nilisikia rafiki yangu kaoa, sasa nikaona sio swala. Nikamwona hata shemeji yetu tule ugali, tufurahi, si unajua? Kweli nimekuona shemeji yangu, nimefurahi kukuona shemeji yangu.
Hapa kama nyumbani eh.
Sasa rafiki yangu, jambo moja nataka tutete.
Mankai nenda kana chumbani nitakucheki.
Haya.
Samani shemeji lakini.
Haya, ina shida.
Sasa rafiki yangu, tukae vizuri tujajenge.
Niambie.
Sasa kwa shemeji ndio huyu.
Shemeji yako ndio huyo.
Sasa kama shemeji ndio huyu.
Vipi kwani? Mbona hivi?
Amna. Unajua nini?
Eh.
Nikwambie kitu. Huyu demu mimi nilikutana naye njiani wakati nakuja kukuona wewe.
Wapi?
Wakati nakuja kukuona wewe kwako sasa hapa.
Umekutana naye wapi?
Nilikutana naye njiani.
Ehe.
Si unajua sio swala wanaume sisi kukaza harakati zetu, mtoto mzuri kama yule.
Ndio.
Siwezi kukaza.
Eh.
Nikamuita shemeji, nikamuita sijui kwa shemeji, nikamuita samahani, mrembo nakomba.
Ehe.
Akaja.
Ndio.
Nikaongea naye, bwana mimi nimekuelewa. Ehe, nahitaji namba yako.
Ndio.
Akanipatia akakubali sawa. Sasa kama shemeji ndio unaniambia shemeji ndio huyu, huna mke mwanangu.
Kivipi yani unasema hivyo?
Huna mke mwanangu. Sasa kama mwanamke anakupenda wewe kwa dhati, kwa nini anikubalie mimi kwenye mahusiano?
Sasa nayo kwa nini umetoka safari unakuja kwangu unatongoza wanawake watu barabarani? Wewe umekuja kutongoza wanawake, umekuja kwangu.
Sasa ndugu yangu sawa, ukiachana nayo si kama nilivyokuambia mwanzo, si wanaume. Mambo kama haya lazima tuguse.
Kwa hiyo story yako subiri.
Sasa
Kwa wewe story yako inuka kwanza, inuka. Inuka. Wewe story yako inaifundisha kwa hiyo jamii niache yaani uvunje ndoa yangu kwa mambo yako ya kijinga.
Samani shehe, tusigombane bana.
Yaani umemtongoza mtu.
Aujourd'hui aussi, c'est.